Baraza kama mnavyofahamu ndio chombo ambacho kimekasimiwa kusimamia majukumu ya michezo, kipo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa kushirikiana na wizara na kwa mwelekeo mzuri wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kiasi kikubwa ameweka nguvu nyingi sana katika michezo, ametusaidia sisi Baraza la Michezo la Taifa tukatekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na ufasaha mkubwa kama tulivyokuwa tumejipangia. Na mambo makubwa ambayo tumeyafanya katika kipindi hichi cha mwaka mmoja ambayo tuliyapanga na tumeyatekeleza ni pamoja na kuzigharamia timu zetu za taifa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, ambapo katika kipindi hichi cha mwaka huu wa fedha Baraza la Michezo la Taifa kwa kushirikiana na vyama na wadau mbalimbali tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya kuziwezesha timu mbalimbali za taifa kushiriki katika mashindano yaliyokuwa yamepangwa ya kikanda na ya kimataifa na ya dunia. Timu ambazo zimewezeshwa katika kipindi hichi ni pamoja na timu ya mchezo wa riadha, ngumi, judo, mchezo wa kuogelea, mchezo wa baseball, kabadi, tenisi, mpira wa miguu, netiboli, mchezo wa kunyanyua vitu vizito kwa watu wenye ulemavu. Hatujaishia hapo, pia tumewezesha timu yetu ya Tanzania kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola nchini Uingereza kwenye mji wa Birmingham, na wote tunafahamu kwamba timu zetu tulizoenda kule ni za michezo ya ngumi, mchezo wa kuogelea, lakini pia na mchezo wa riadha, na tulifanikiwa kupata medo, na jambo ambalo pia tunaona ni la kihistoria. Inawezekana ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao serikali iliufanya, kwa sababu miaka zaidi ya 15 ya ukame wa medali katika mashindano makubwa ya kiserikali yanayotambulika ambayo ni Jumuiya ya Madola, Olimpiki na ya Afrika, tuliweza kupata medali. Lakini tunashukuru kwamba baraza lilitekeleza wajibu wake wa kuhakikisha inaziwezesha timu hizi kuweza kushiriki katika mashindano haya. Tuliwezesha pia timu ya vijana ya mpira wa miguu kwa wanawake Serengeti Girls kwa kushirikiana na TFF, lakini kwa asilimia kubwa sana baraza na wizara kwa ujumla iliwekeza fedha nyingi sana katika maandalizi ya timu hiyo kuanzia wakati wa kufuzu wakiwa kambini nchini Tanzania mpaka nchini Uingereza na hatimaye kwenye mashindano nchini India. Haikuishia hapo, pia timu nyingine tulioiwezesha ni timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors, ambayo na yenyewe ilikuwa inashiriki mashindano ya dunia yaliyofanyika nchini Uturuki, wote tunafahamu. Na tunaona kwetu sisi ni mafanikio makubwa kwa kategori hiyo kuweza kufika kwenye mashindano ya dunia, na pia tulikuwa kwenye overall ranking tumeshika nafasi ya 7 katika timu zote zilizoshiriki kule. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona haya pia ni mafanikio makubwa. Baraza halikuishia tu kuwezesha timu za taifa, tulishirikiana na vyama kuweza kuwa wenyeji au kuandaa matukio ya michezo ya kimataifa kama host country kwa michezo mbalimbali, ikiwemo kwa mfano mpira wa mikono handball, tumefanya mashindano yao ya kanda ya Afrika, chama cha mchezo wa judo, chama cha mchezo wa vishale au darts, chama cha mchezo wa kuogelea walifanya mashindano ya kanda yao, chama cha mchezo wa golf kwa wanawake, lakini pia na chama cha mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu ambapo walikuwa wanafanya mashindano yao wakijiandaa kwenda katika kufuzu kwenda kwenye mashindano ya Paralympic. Kwa kushirikiana na vyama na wadau wetu mbalimbali, baraza liliwezesha na kugharamia baadhi ya majukumu katika kuelekea kuhosti mashindano haya. Baraza lilijiwekea utaratibu na liliweka kwenye mipango yake kwamba litaendelea kusimamia utawala bora kwa vyama vyetu vya michezo. Usimamizi wa utawala bora ni pamoja na kuona kwamba demokrasia inashika hatamu, na demokrasia kushika hatamu ni pamoja na kuona watu wanamaliza nyakati zao za kuwa madarakani na kupokezana. Kwa hiyo tuliwasaidia kwa wale ambao hawana vyama vyao, hawana kamati za uchaguzi, au wale ambao wamekuwa wakilegalega, na wale ambao pia wako kwenye taratibu zao na taratibu zao zimesema baraza tuwasimamie. Tulisimamia chaguzi za vyama visivyopungua 15. Na nivitaje tu kwa haraka haraka. Ni pamoja na shirikisho la ngumi za wazi, chama cha wushu, chama cha golf kwa wanawake TLGU, chama cha tenisi, chama cha mpira wa meza, chama cha kuogelea TSA, hao walifanya na kamati yao lakini baraza tulishirikiana nao, chama cha baiskeli cha Bata, chama cha mchezo wa baseball, Tanzania Golf Union, chama cha mchezo wa mpira wa magongo hockey, riadha Tanzania AT walifanya wao lakini tulishirikiana nao, kamisheni ya ngumi za kulipwa tulisimamia appropriately, chama cha vishale, chama cha pool table na chama cha mchezo wa rugby TRU. Lakini ukiachilia mbali hilo la kusimamia good governance, tumeendelea kufanya masuala mengine ambayo tunaona ni gharama za vyama, ni gharama za kusaidia timu zetu za taifa, ambapo kwa kipindi cha tangu mwezi Machi mpaka sasa hivi kwa maelekezo ya serikali na kwa msaada wa Mheshimiwa Rais tumeendelea kumlipa kocha wa timu ya taifa wa mpira wa miguu.
ya wanaume Taifa Stars. Kwa hilo ambalo ni jukumu ambalo pia na lenyewe baraza limeendelea kulitekeleza. Lakini ili kuhakikisha pia michezo inapiga hatua, tunaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na wataalamu wa michezo na hasa katika ngazi za chini. Kwa katika kipindi hichi pia baraza kwa kutambua kwamba serikali kwa maana ya wizara za kisekta, wizara ya michezo, wizara ya TAMISEMI na wizara ya elimu imetenga shule 56 za michezo. Tuliona kuna gap mahali, kuna ombwe la kwamba walimu walioko kule wengi inawezekana hawana uelewa wa michezo hiyo. Kwa kama baraza ambao tuna jukumu la kuendeleza michezo nchini, tulichukua jukumu la kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa walimu angalau kwa michezo mitatu ambayo ni michezo inayochezwa sana katika kila level. Kwa hiyo tulitoa mafunzo baraza tuliwezesha, lakini wataalamu tuliwachukua kutoka shirikisho la mpira wa miguu, shirikisho la riadha pamoja na chama cha netiboli. Kwa hiyo tulitoa mafunzo kwa walimu wa shule teule 56, japo walioshiriki walikuwa 57 kwa maana ya shule moja ilileta walimu wawili. Na tuliona kwa sababu kashafika eneo la tukio basi asirudi. Kwa hiyo tuliwawezesha walimu wa shule hizo wapate walau uelewa wa awali kwa ajili ya kwenda kutekeleza ile program ya zile shule teule 56 ambazo zinachukua vipaji kutoka maeneo mbalimbali hasa kwenye mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA na kuvikusanya mahali pamoja. Lakini pia tumeendelea kufanya mafunzo ya hapa na pale, tunaita Community Sports Development, ambako kwa kipindi hichi cha mwaka huu wa fedha tayari makocha wa jamii na hususan walimu ambao pia wanatusaidia kusimamia michezo kwenye ngazi za jamii 308 wamepatiwa mafunzo haya, na tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na vyama na wataalamu wetu mbalimbali kutoka kwenye mashirikisho ya michezo. Kwa zaidi ya miaka 40 baraza limefanikiwa pia kufanya jambo kubwa ambalo lilikuwa halijafanyika for almost 40 years, kutoa tuzo kwa wanamichezo waliofanya vizuri na timu zilizofanya vizuri. Hili ni jambo ambalo pia katika mwaka huu wa fedha Baraza la Michezo la Taifa limetekeleza, na unaweza ukasema imekuja kwa wakati mwafaka sana, kwa sababu pia ni kipindi ambacho tumeona mafanikio ni makubwa, kwamba ungeweza kusema huko nyuma unatoa tuzo ukakosa wa kumpa tuzo, lakini mafanikio yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo hata unaposema unatoa tuzo unapata wakati mgumu, kwa sababu hujui umpe yupi tuzo, kwa sababu waliofanya vizuri wako wengi, lakini vigezo vilitusaidia. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona hili pia ni jambo kubwa ambalo tumelitekeleza, tuliweka kwenye mipango yetu na kwa bahati nzuri tumelitekeleza. Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia umma wa Tanzania ujue kwamba lile tulilopanga kulifanya tumelifanya, na ni jambo ambalo limekuwa ni la kihistoria, limepokelewa vizuri, na ni matarajio yetu kwamba tutalifanya pia kwa miaka mingine ijayo, kwa sababu tunaamini linaleta hamasa kwa vijana, lakini pia linawatia moyo wale walioenda huku wakapeperusha bendera ya nchi, wasionekane kama walifanya kwa ajili tu ya kujiumiza wao au kwa ajili ya fahari yao, lakini ni fahari ya nchi yao, na kwamba serikali inaona umuhimu wa kile walichokifanya. Tumekuwa tukisisitiza ushiriki wa jamii na makundi yote katika michezo. Kwa kuona umuhimu wa hilo, tulifanya matamasha makubwa mawili ya wanawake. Tulifanya tamasha la michezo la wanawake la Tanzanite, na ambalo hili sisi huwa lina slogan ya kusema celebrating the power of women in sports. Kwamba imani yetu ni kwamba tunajua kwamba ushiriki wa wanawake sio mkubwa katika michezo, lakini wale wanaoshiriki wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo tukaona tuwaandalie kitu chao rasmi kimoja ambacho kupitia kongamano hilo, tamasha hilo, kuna mambo mengi likiwemo kongamano la kupeana elimu na kuwajengea uwezo ikiwezekana washike nafasi mbalimbali za uongozi. So tunaona Tanzania vyama vingi vya michezo viongozi ni wanaume, na wakati wanaofanya vizuri katika michezo ni wanawake. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuwajengea uwezo. Lakini hatukuishia hapo tu, kwa kushirikiana na shirikisho la kimataifa la Japani la mashirikiano la JICA, tukafanya pia tamasha lingine la wanawake linalofahamika kwa jina la Ladies First, ambalo katika tamasha hili tulifocus kwenye mchezo mmoja wa mchezo wa riadha. Tukakusanya mabinti kutoka Tanzania bara na Zanzibar, jumla ya mabinti 186 wakaja hapa Dar es Salaam wakashindana katika mchezo wa riadha. Lengo ni kuendelea kucelebrate mafanikio ya wanawake, kwa sababu Tanzania medali ya kwanza ililetwa na mwanamke na kutoka katika mchezo wa riadha. Kwa hiyo kwa heshima ambayo wanariadha wetu wamekuwa nayo kule Japan kwa miaka mingi, hususan Kanali Kangaa, walimuomba wanataka awafanyie nini Tanzania, akaomba wafanye program. Kwa hiyo sisi kama baraza, wale JICA walisema serikali ndo tufanye, kwa hiyo baraza tukachukua jukumu hilo na tunashukuru tumelitekeleza vizuri kabisa. Baraza lina jukumu pia la kusimamia urasimishaji wa michezo nchini, na ili uwe rasmi katika michezo ni lazima usajiliwe. Kwa hiyo katika kipindi hichi baraza limeendelea na kazi za usajili wa vyama na vilabu vya michezo, ambapo kwa kipindi hichi tumesajili vyama 5, vilabu 103, akademia 8, vituo vya michezo 10, mawakala Wanne na wakuzaji 17. Lakini ukiachilia mbali usajili huu ambao umefanyika, kuna jambo lingine kubwa sana ambalo limefanyika katika section hii ya usajili, nalo ni kujenga mfumo wa kidigitali wa usajili wa vyama na vilabu vya michezo, kwa sababu tangu mwaka 78 mpaka leo watu tulikuwa bado tunafanya usajili kwa kutumia mfumo wa kianalogia. Sasa tunakwenda kuhama kutoka kwenye mfumo wa analogia kwenda kwenye mfumo wa kidigitali. Mfumo umeshakamilika na unaweza ukazinduliwa siku yoyote ndani ya wiki hii, na wadau wetu ni vizuri wakapata taarifa ya kwamba sasa wanaweza wakajisajili kidigitali baada ya kupata mafunzo, na tayari tumeshatoa mafunzo kwenye baadhi ya mikoa kwa maana ya kwa wasajili wasaidizi, na tutaendelea kutoa mafunzo haya.